Wewe.
Eh bwana. Mimi sababu sipendi.
Shemeji, mmefikia huko tena?
Tuheshimiane bwana. Mimi sio mkeo hapa. Hata kana kaa kwako kitu tuheshimiane bwana.
Bwana shemeji, acha mambo ya panga bwana.
Tuheshimiane bwana.
Sawa, acha mambo ya panga hayo.
Wewe shemeji.
Shemeji.
Hebu angalia haya masuala yako.
Hapa na shida. Shida ni kwamba yani ni kuhusu mdogo wako. Sasa hivi nyumbani hatuna amani, yani kiufupi sina amani. Yaani nyumba yangu imekuwa ya moto, yani simuelewi, nikabadilika tu ghafla, yani sielewi. Tatizo ni mdogo wangu. Na unavyojua pale nyumbani shemeji, mimi naishi na mdogo wangu. Sasa kwambia mume wangu kabadilika ghafla, mara mdogo wangu, mara mdogo wangu. Yaani ugomvi mkubwa ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Na unavyojua mimi siwezi kumtoa mdogo wangu ghafla afu nimpeleke nyumbani.
Cha msingi hapa nitakachokifanya mimi kama kaka mtu, yule ni mdogo wangu na mmiliki, mimi nitamtafuta au nitampigia simu aje hapa nizungumze naye, nimuulize chanzo cha kelele zenu nyumbani ni nini. Pia nimuulize huyu shemeji yake, yani mdogo wako wewe, ana nini mpaka yeye yani amuone kama ni mtu wa ajabu, kwa sababu yawezekana wenyewe wana chuki za kwao wenyewe, wanachukiana wao kwa wao pabia wewe kujua, ila nikishaonana naye mimi nitajua jinsi gani ya kumbana mpaka nijue tatizo ni nini. Nitakutafuta, nitakupa majibu, na nikiona amekuwa mtata, sintokuja peke yangu, itabidi niwaite nyote mje kwangu nyumbani kwangu hapa nizungumze naye, ili atakachokijibu, ikiwezekana mdogo wako awepo, ili tujue tatizo nini, ili jambo liishe.
Yaani nimekuelewa shemeji, yaani nitashukuru sana. Yaani naomba unisaidie.
Mimi nitakusaidia wewe, hata usijali.
Nafikiria mlango jamani, anatafuta kujibu. Nikifika
Starehe zingine jamani, kweli noma au si kwa manane naona kama mchana matusi usiseme nchi nzima inatukana aiche ichecheme kazani kilema saliona zoleka ni ulevi ulokithili, mwambie baba Robi tabia sio mzuri, tunazalilika tukipita mitaani.
taratibu, akileta mgenge mgenge. Kifungua. Hebu weka mafungo yako hapa. Mimi niende nyumbani. Nataka nifike nifuatie kitu nyumbani. Sagodi. Nipe kifungula kingine. Ikitolewa hakijanitolea.
Kikutana naye na yumba yumba mchana usiku wa manane, mwanangu hakuna kulala, akirudi yomu mzee anatia sala.
Sagodi.
Leo lina mzuka mselepwete mselepwete, olina mshuka mselepwete mselepwete, anayumba anainuka anayumba anainuka anayumba anainuka, anadondoka mzima mzima.
Dada. Dada.
Kumekucha sasa hapa nyumbani, kumekucha, uishwage maneno.
Wewe dada. Dada, sina kuita.
Ebe
Na hii masuala ya pombe sinikatalia kunywa pombe wewe. Toka ulivyoondoka asubuhi hapa nyumbani hujapika, mimi natoka kwenye shughuli zangu, nafika hapa chakula hamna, sasa hivi unarudi huko hali hiyo. Na sidhani kama huko ulikotoka hujaacha balaa huko.
kaka, unakuwa nikosea kwamba unakuja kila siku na kina wifi hapa, mimi sizungumzi, wala nizuia, mbona mimi nakuwa nikosea kaka, nikosea sana.
Leo nakupa onyo ya mara ya mwisho. Endelea na hizo pombe zako, kitakacho kukuta hilo balaa la kwako, mimi usinishirikishe tena.
Pombe hapo, acha na mimi niache pombe, unajua chuma Alafu vipi, mbona umekaa kiunyonge? Alafu siku hizi nyumbani huonekani, nyumba yenyewe hii kubwa, nalala tu peke yangu na mwenzako sijazoea kukaa peke yangu.
Ni kweli Veronica, mke wangu, kuna swala moja linanisumbua kule kwa mke mkubwa. Kuna shemeji yangu mmoja huyo hataki kufanya kazi, hataki nini, ananisumbua sana.
Kwa hiyo shemeji yako ndo anakufanya usije hapa au na mambo yako mengine. Utasema uko kwa bi mkubwa, kumbe haupo kule na sehemu nyingine. Au umetafuta saizi mke wa tatu tena pembeni. Maana ueleweki, nitaenda kwa bi mkubwa kule tukamtukane bure.
Hapana, hilo swala tu ndo linalonisumbua. Najua kweli we hapa hii nyumba kubwa na we ni mgeni, unahitaji faraja yangu. Napoteza ule muda kwenda kule, najua nakosea.
Ah, huo utakuwa uongo. Utakuwa na mambo yako tu mengine. Shemeji yako kabisa, yani yuko pale mtu mzima kabisa ndo akufanya usikanyange hapa nyumbani anakuzuia usije au
Najua unachotaka kumaanisha. Upendo sijaupunguza na nitauzidisha, ila hilo swala hilo la huyo shemeji ndio linalonisumbua Veronica, amini hivyo.
ah, wewe utakuwa na mambo yako tu mengine.
Ajajadino Montana hapa, au watoto wa Chanika, wapi watoto wa bodaboda, au watoto wa Kinyamwezi, anakubaliana sana uwe Banka Musa auwe Vogi baba, awambie shughuli angoma ya watoto wa Kesi, akimo kimbingi nyama kimbite kitatarite kisubina ba aje aje.
Jenifa mke wangu pamoja na shemeji, mimi nimewaita hapa na swala fupi la kuongea. Natoa hii nauli 20,000. Nataka huyu shemeji afungashe vilago vyake aende mjini. Maana huyu shemeji kashaanza kunipanda kichwani. Umndani tumekuwa wanaume wawili sasa.
Ah, bwana shemeji. Unaona mimi uwepo wangu kaa hapa, unaonekana kunyimia riziki. Hapa bwana shemeji sitoki. Na hiyo hela uliyosema unataka kunigea ndio iwe nauli. Ikikaa hapa hiyo nakula. Sawa bwana shemeji? Mimi hapa sitoki. Ukiona toa huu mguu hapa, unajua dadangu na yupo nyuma. Naondoka naye.
Shemeji, mimi namwachia dada yako hela hii hapa. Nimeshasema sirudi nyuma, huwa naenda mbele. Kesho asubuhi chukua vilago vyako ondoka. Jenifa mke wangu, mimi naondoka, hicho ndo nilichokiacha hapa. Hayo ni maagizo. Mimi ndo nishasema. Na mimi ndo baba mwenye nyumba. Sio namlealea mtu anaacha midevu yake, mwisho ataanza kuniletea mademu hapa.
Hivi dada, shemeji ana akili kabisa yule? Hivi anaondoka bwana, ongea utopolo gani wewe?
Achana naye bwana, yule ni mume wangu mimi. Na mimi nitakaa naye nitayamaliza. Sawa? Alafu hivi ujifikirie na maisha mengine. Eh? Unakuwa mkali kwa shemeji yako. Tumia hekima. Umenielewa? Sawa? Na wewe jishughulishe basi. Unalizika makelele kila siku napigiwa mimi. Eh? Jishughulishe hata kidogo tu. Sijui kama unanielewa.
Wewe dada, ina maana unaungana na shemeji au vipi?
Sio kama naongea na shemeji yako. Mimi nakuelekeza tu kama kakaangu. Kwa sababu na wewe baadaye una maisha ya kwako. Sawa, ni mdogo wangu, mimi siwezi kukuacha. Lakini je, baadaye na wewe utakuwa na familia itakuwaje?